Yes, mtazamaji wa VOT Media, kila mmoja anafahamu matokeo ya mchezo wa jana katika dabi ya Kariakoo kati ya Simba dhidi ya Young Africans. Wananchi Yanga wakiibuka na ushindi mnono wa goli 5-1, ushindi wa kihistoria kwenye mchezo wa siku ya jana. Tuko Mkolani hapa kuzungumza na mashabiki wa Simba kujua matokeo yamewaumiza kiasi gani na wamepokea vipi, lakini mashabiki wa Yanga nao pia wanasema nini. Tuko na ndugu yetu hapa tuzungumze naye. Mimi naitwa Jacob Mlai, nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Wewe unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Enoch Hussein.
Kinyonge sana Enoch.
Kama nilivyokuambia mwanzoni, ungeniacha kwanza nikapumzika ndio tukienda sawa. Ila kwa sababu umeamua tufanye saa hizi.
Yaani umechoka toka jana?
Hapana, sijachoka. Ila nilikuwa kwenye majukumu ya kitaifa, ndio maana yamenichosha. Sio mambo ya jana.
Matokeo ya jana uliyategemea yale matokeo, ninyi kufungwa goli zile nyingi namna hiyo na hao wananchi?
Kufungwa sio kwamba eti ni kitu kigeni. Nilikuwa nimeweka asilimia kadhaa sababu mchezo wa mpira matokeo matatu. Kuna kudraw, kufungwa na kushinda, sio? Lakini kwa goli zile ndio zilikuwa haziko kabisa yani.
Ukuzitegemea zile?
Sikuzitegemea. Sikuzitegemea. Yani zimekuja mimi mwenyewe yani kama vile naota, ni kweli? Imo.
Wenzako hawajamaliza mechi, wengine dakika 65 waliondoka 67, 70, 80. Wewe ulitazama mchezo kwa dakika zote 90?
Dakika zote. Yani mpaka mpira umeisha mimi nilikuwa naendelea kuangalia watu wanavyohojiana pale uwanjani.
Ulikuwa na matumaini labda magoli yatarudi?
Magoli kurudi wakati wanatufunga, mimi nikasema sisi tuna uwezo. Sawa? Kwa sababu kama anatufunga hali tunatokea nyuma tunaweka na tunaondoka, ngoma imekuwa sambamba. Itakuwa hii Yanga bana. Na ndio maana tumetulia, tumerudisha goli. Goli limerudi. Tumeenda half time 1-1. Si ndio hivyo? Yeah.
Wananchi wanasema kwamba wasingewafunga nyingi, lakini msemaji wenu anazungumza sana. Ni kama msemaji hivi kawaponza.
Kwani kuna msemaji wa timu azungumzi? Yaani kuzungumza kwa kiwango gani?
Yaani kwamba anawakera mno kwa maneno yake ya shombo.
Sio kweli. Kuna msemaji anaongea kama wa Yanga. Anaongea yule dogo, sio mchezo. Kwa hiyo kuongea sio kama kumetupoza. Tumeingia tu kwenye mfumo wao, wametumaliza. Mpira mchezo wa makosa. Unapokosea opponent wako kama anatumia makosa atakumaliza.
Sasa pole sana bwana, nenda kapumzike. Nimesikia unataka ukale, sijui unapumzika au vipi?
Ni kale.
Wewe shabiki wa Simba anazungumza hapa kuhusiana na kile ambacho kilifanyika siku ya jana. Tuko na mashabiki wengine hapa. Mzee baba vipi?
Safi.
Unakuita nani?
Mimi naitwa Philemon Jonathan, mwenyeji wa Mkolani hapa.
Shabiki wa timu gani?
Simba.
Shabiki wa Simba, mnyama Lunyas. Mechi kabla mechi mliwafunga Yanga mara mbili. Mara hii wamekuja wamewafunga goli nyingi kweli kweli, goli 5. Unafikiri mlikuwa wapi nyie kama Simba?
Kwa sisi kama mashabiki timu yetu kwanza tunaikubali na tunaiamini. Imeshiriki michezo mbalimbali kama michezo ya kimataifa pamoja na kwenye ligi tumecheza vizuri, tulikuwa tujapoteza, ndio mechi yetu ya kwanza kupoteza. Kwa hiyo nadhani sisi kama mashabiki nadhani kuna vitu viwili vimesababisha uchovu wa wachezaji. Wamecheza mechi nyingi ambazo kuna mechi za kimataifa dhidi ya Al Ahly tumetumia nguvu kubwa. Na vivyo tukaja mechi yetu dhidi ya EF tumetumia nguvu kubwa. Kwa hiyo tumejikuta kila mechi kwetu ni finali. Nadhani uchovu nao pia umesababisha. Yeah.
Kuna maneno yanazungumzwa na mashabiki wa Simba, wanasema bana Robertinho aondoke, Mbrazil yule aondoke, mzee wa objective. Wanafikiri hiki kichapo kimuondoe kocha kweli au kocha aendelee kusalia?
Robertinho ni kocha, ana mbinu. Ana muda mrefu kwenye game na takriban miaka 29 ni kocha. Kwa hiyo hatuna wasiwasi naye. Shida tu kuna vitu vidogo vidogo tu nani wachezaji, kwa mfano kama jana kiungo kilizidiwa. Kwa hiyo ilitakiwa kama Mzamiru angeingia mapema akatoka Ntibazonkiza kwa sababu alikuwa ashambulia na alikuwa kabi. Kwa hiyo angeingia mapema nani kidogo timu inge maintain.
Kikosi chako cha Simba kimepoteza goli 5-1. Mchezaji gani amekuvutia zaidi kwa upande wa kikosi chako?
Kibu Denis. Anajitahidi.
Kwamba Kibu alivyotoka inawezekana nyinyi ndio mkawapa nafasi Yanga kufunga magoli mengi?
Shida sio Kibu, tatizo ni timu nzima tu ilizidiwa. Wala tusilaumu kocha, tusilaumu kipa. Kuna ambao anamlaumu Manara lakini Manula, lakini kwa kifupi timu nzima ilizidiwa. Hata angekuwa kipa mwingine angefungwa.
Mchezaji gani wa Yanga amekukosha jana?
Wote wamecheza vizuri. Wamecheza vizuri. Kama Nzengeli kacheza vizuri. Yeah.
Asante, pole sana na matokeo ya jana.
Okay, asante.
Shabiki wa Simba anakubali kiwango pia cha Max Nzengeli kile ambacho amekifanya. Shabiki wa Yanga huyu hapa. Shabiki sogea hapa ndugu yangu tupige story kidogo na jezi yako ya wananchi hapa. Najua hizi hamwezi kuzivua hii wiki. Mnaweza mkazivaa muda mrefu kweli kweli kwa sababu ya furaha mliokuwa nayo. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ngemela Wachebe wa Mbuzi wa Nyau.
Wa Mbuzi wa Nyau.
Shabiki wa Yanga.
Shabiki wa Yanga. Hivi jana haya matokeo vipi? Ulitegemea mngewakanda goli nyingi kweli hivi watani?
Haya matokeo ya jana mimi ninavyoona huyu kocha Nabi Parafiki.
Nabi afikii uwezo wa Gamondi.
Yule jamaa na mbinu zake anazotakiwa kuzitumia pale anazozitumia ni hatari. Mpira wa chini. Uliona mpira wa juu?
Michache sana.
Pasi moja twende. Sasa tulikuwa tunamtaka tayari. Tumeshamaliza. Jana tulikuwa ugenini. Tutakuwa tuko nyumbani. Ila mimi nao mtaka vizuri sana Mwarabu.
Mwarabu huyu National Al huyu utamweza kweli yule?
Nitamuweza. Mpira nao ucheza ni kama wa kwangu. Ila katikati wenyewe hawana mpira. Wana pembeni. Kuna Max. Kuna Dumelisa pale. Hatari. Hebu angalia anavyotuliza mpira. Anavyotuliza kwanza mpira unakaa hapo unaganda, kocha anaanza kucheka huko. Hebu niambie hapo kuna nini? Mwarabu atatoboa hapo? Hawezi kutoboa. Hawezi kutoboa Mwarabu.
Kibu Dennis kiwango chake jana umekionaje kama shabiki wa Yanga?
Kibu Dennis alikuwa ameingia kama mgeni rasmi. Ila kilichomponza kujipa imani baada ya jamaliza mechi ndiyo ilikuja kumuua. Diarra.
Diarra kamaliza shughuli.
Diarra. Tukashapiga mpira kaweka hii hapa. Kuna nini kingine kinachofuatia hapa? Sikumtoa nje.
Yaani kwamba angeendelea kubaki Kibu Dennis angewasumbua yule.
Asingetusumbua. Asingetusumbua. Asingetusumbua.
Watani unawaambiaje? Wana Simba wenzako unawaambia vipi?
Wajipange. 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 Huu ni mwendo wa hatari. Sasa hapo kuna kingine sasa hapo nilikuwa sijamalizia. Angekuwepo Mayele vipi? Angekuwepo Mayele katika huu mpira unaopigwa. Hebu niambie katika kikosi tulivyobadilisha kikosi, tulitoa mchezaji gani? Chache.
Kwa Mayele angekuwepo ingekuwa balaa.
Angekuwepo Mayele pale. Sasa watu wale wangekuwa wanaendelea kutetema. Hii Yanga ya msimu huu haiachi.
Hongera sana kwa ushindi ndugu yangu.
Asante sana.
Huyu ni shabiki wa Young Africans naye pia amepata nafasi ya kuzungumza. Tuko na shabiki mwingine hapa, tupigane story. Mashabiki wanazungumza. Vipi ndugu yangu, tabasamu pana sana.
Nakwambia hivi, yani kwanza jana tumekula vya moto. Yani kama ni msumari ule sijui ulikuwa umechomelewa wapi. Ule msumari kwa kweli sijawahi kuona. Na isitoshe mimi mwenyewe kwa kweli kipindi cha kwanza nilijipa matumaini sana kwa Kibu. Kibu ni mchezaji. Alafu hata jana penyewe mimi nilikuwa nafikiria kwamba kwa wachezaji wetu kama wangekuwa wanajituma kama Kibu alivyokuwa anajituma kipindi cha kwanza, nahisi kama jana tungetoa matokeo mazuri sana.
Yaani wachezaji wa Simba hawajitumi.
Jana yani tuseme kwamba ni kama walikuwa wamechoka. Kwa sisi tunavyoona washabiki yani. Unaona? Sawa kwamba walikuwa na nguvu za kutosha, lakini kwa sisi tulivyokuwa tunaona sawa kwenye runinga hivi unavyo nani, unajua mtu kila siku kama ukiwa naye siku akiwa amechoka lazima utatambua kwamba huyu amechoka. Jana walikuwa kama watu ambao walikuwa wamefanyaje? Yani kama walikuwa hawana mudi fulani, unaona? Kwa sababu Kibu hata ukiangalia alikuwa anatoka huku mpaka anafika huku mwisho. Hata kuumia kwake ameumia kwa sababu ya kuwa kwamba alikuwa anatembea mwanzo mpaka mwisho. Unaona? Akiwa anajituma. Hata lile goli kulipata ina maana tumelipata kwa sababu ya Kibu. Kweli Kibu ni mchezaji yule. Mimi uongo mbaya, ninachokueleza ndo kitu ambacho hata jana ukiangalia ndo vile vile kitakuonyesha.
Sawa, usingizi uliupata kweli kama shabiki wa Simba, uliupataje usingizi?
Kwa kweli kusema ukweli usingizi mpaka sasa hivi bado na usingizi. Kwa sababu sijapata usingizi wa kusema kwamba nilale usiku. Unaona? Yaani kusema kwamba nilale usiku kwa kweli sijalala. Nilikuwa nafikiria kwamba hawa watu wametuchomelea msumari gani kwanza, hawa wameutafutia wapi? Unaona? Ila kwa sababu kwenye vitu kama vile huaga kuna ratiba tatu. Ratiba ya kwanza ni draw, kushinda na kushindwa. Sisi tulikubali. Mimi ni mshabiki sana wa Simba. Lakini ukiangalia kama sasa hivi hapa nimevaa ambao ni njano. Kwa sababu gani? Wale ni watani wetu. Tena wajadi. Kwa hiyo watani wa jadi lazima uwe muwazi. Unaona? Lakini jana ninavyokuambia tunaangalia hivi mara unapigwa kofi, mara unafanyeje, lakini mimi navumilia. Si watu wengine paka wanafikiaga tu wanapigana wanafanya nini? Mimi siwezi kupigana kwenye mpira hata siku hii, kwa sababu mimi najua ninachokifanya ni nini. Mpira ni furaha yangu ambayo nilioichagua mimi kama mimi.
Unaona, nikiamua kuacha kustafu katika masuala ya mpira, ina maana naacha kama mimi, wala hata nizuii mtu na wala hata nishawishi mtu. Unaona, kwa hiyo
Mchezaji wa Yanga pale ukiangalia wachezaji wa Yanga walivyokuwa wanacheza, mchezaji gani unahisi kwamba alikuwa anakupa pressure zaidi kiwango chake kwa upande wa Young Africans?
Yule wa kuchomekea jezi.
Max Nzengeli.
Yule mimi kwa kweli katika yani kwanza yule kama ningekuwa na timu yangu yule hatakiwi kabisa kusogelea. Kwa sababu akisogelea yule mimi nitaumiza roho watu wengine. Kwa nini uumize watu wengine roho? Kwa hiyo lazima umweke tu pembeni. Sawa kwako utakuwa ni furaha, lakini kwa watu wengine kwa kweli yani inaumiza sana kwa kweli ndugu yangu.
Inaumiza sana.
Sana tu, sana tu. Na huyu jamaa yetu yule mwenye msuli mmoja. Kwa kweli tunawapongeza. Mimi kama mimi nawapongeza kwa kweli. Kwa sababu huwezi kuwa una chuki na watu ambapo ule ni mchezo kwanza isitoshe.
Huyu ni shabiki wa Simba na anazungumza pia kuhusiana na kile ambacho kimefanyika siku ya jana. Inawezekana kwa unaumia pia, wengine wanafurahi. Ndivyo maisha yalivyo. Wewe unalia hujapata, mwenzako kapata, anafurahia kama kawaida. Hiki ni Kijiwe Soka na tuko Mkolani hapa tunazungumza michezo. Namaliza na mashabiki wengine kadha wa kadha hapa tupige nao story kujua nini kinaendelea. Ndugu vipi?
Safi.
Kwema?
Kwema.
Unakuita nani?
Naitwa Christopher Bugongo.
Christopher, shabiki wa Simba Yanga?
Mimi shabiki wa Simba bwana.
Sasa pole sana.
Asante.
Ulishai kuumia kama hivi? Yaani ulishai kuumia kama jana tangu uanze kushabikia Simba?
Of course ni matokeo ya mpira. Mimi kama shabiki wa mpira, hayo ni matokeo. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba nishangae sana kwa sababu ukifuatilia mpira kuna baadhi ya vilabu vinafungwa. Kwa mfano Liverpool ameshawahi kupigwa na Aston Villa bao 7.
Ya goli 7.
Kwa hiyo ukiangalia pia ni mpira, matokeo yote yale, kwa sababu sisi mashabiki wa timu kubwa, mashabiki wa Simba au Yanga tumezoea tukienda kuangalia mpira tuna matokeo yetu binafsi.
Kabisa.
Umeona? Kwamba bana mimi timu yangu najiamini sana na uwezo kwenda kushinda, lakini sivyo, kwa sababu ule ni mpira. Kila mtu anacheza, umeona? Kwa hiyo ukiangalia Simba jana ameingia kwenye mfumo.
Kaja kwenye mfumo kala 5.
Kala 5 babu.
Watani wako nani rafiki yako sana ambaye ni upande wa pili?
Rafiki yangu kwamba tunaishi naye au
Mnakaa naye karibu lakini ni yeye yuko upande wa pili, mtani wako.
Bwana mshikaji wangu hapo, yani sina amani kwanza yani. Sina amani kwa Of course amekuwa na fujo leo hata toka asubuhi toka tunatembea.
Nini alikuambia mara baada ya mchezo kumalizika?
Yani alikuwa amefungulia michezo. Yani sijua sasa na wewe muda huo unakuwa hutaki kusikiliza habari za michezo maana unaumia. Ila of course toka asubuhi
yuko busy na redio mbalimbali.
Na redio alafu tunatembea pamoja, yani unajua sema unakuwa ni mwana sport.
Ana headphone wala earphone.
Ana azitoe wapi? Ametoa kisosodu chake kafungulia full sound, kwa hiyo yani unateseka tu hivyo hivyo, lakini of course ni matokeo ya mpira tumeyapokea.
Matokeo ya mpira amepokea. Ndugu yangu njoo bana, njoo hapa. Wewe umeshinda, mtani umemnyosha, mtani umemnyosha. Unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Bernard Wangwe.
Bernard kama Bernard. Umeshamnyosha vya kutosha, hii imeishia hapo au hii wiki ni wewe kumnyosha tu?
Yaani mwendo wa kumkandamiza. Nilimwambia hapo yani tumeanza safari. Game lijalo tunafanya mikono yote miwili hivi. Yaani ni mwendo wa hamsa tu mwanzo mwisho. Kwa sababu jamaa wanatamba sana.
Kabisa.
Wakasema wao wamekutana na klabu moja ambayo ni bora Afrika. Ambayo ni Al Ahly. Wakasema kwamba hawa sisi kwetu ni watoto. Na sisi tukamwambia hamna shida. Tutakutana uwanjani. Dakika ya 3 tukaweka kitu kwenye nyavu. Dakika ya 9 wakawa wamesawadhisha, wakasema hapa sasa tumefungulia. Mambo yakaenda, mambo yakaenda, wakasema mgeni wao rasmi. Tukafanya namna gani vipi, mgeni rasmi akatolewa.
Mgeni rasmi akaondoka.
Akaondoka. Sasa kwa kuwa mgeni rasmi akishaondoka, sherehe imeisha. Tukabaki tunajipigia tu wa kwetu. Ni kilio mwanzo mwisho. Yaani fulani iliyokuwa nayo jana, nililoa mwili mzima chepe chepe. Nilishangilia mpaka sasa na stali za kushangilia zikaisha. Lakini mimi nampa pole jamaa yangu, nimwambie ni mchezo, maisha yaendelee.
Hamkupeana ahadi pengine kabla ya mchezo kwamba ukinifunga nitafanya hiki, ukinifunga nitafanya hiki?
Yupo tuliyepeana naye ahadi, lakini baadaye sio alisoma upepo, alikula kona, sikuweza kumuona tena.
Mpaka sasa hamjaonana.
Hatujaonana.
Ahadi ilikuwaje?
Ahadi ilikuwa kwamba tuweke 20-20. Lakini baadaye akamaliza akastukia upepo akaondoka.
Bwana, hongera sana kwa ushindi.
Nashukuru sana.
Na mtazamaji wa VOT Media, hao ni mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga wakizungumza kuhusiana na kile ambacho kimefanyika siku ya jana. Wananchi wana furaha, watoto wa Msimbazi hawana furaha kabisa. Waliamini kwenye mvua, lakini mvua imewasaliti kikosi cha mnyama Simba Lunyasi. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai, ili VOT Media, nyuma kamera ni Comic Cliff. Hapa ni Mkolani, Kijiwe Soka kutoka hapa. Asante, wakati mwingine.